Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2025. Rais Ruto aliweza kulazimika kukatisha ziara yake ya Nairobi upande wa Roysambu na kuelekea na kurudi State House baada ya wezi kuvamia maduka pamoja na kuvamia magari yake ambayo alikuwa nayo upande wa Mathare. Rais baada ya kusalimiana na Raila Odinga, yaani handshake, aliweza kuamua kufanya ziara katika jiji la Nairobi ili kuuza serikali yake ya Kenya Kwanza na haswa ngome ya Raila Odinga na kuweza kuambia wananchi kwamba sasa wanaenda kushirikiana na Raila Odinga kuelekea mbele ili wananchi waweze kupata maendeleo. Lakini wapenzi watazamaji, Ruto na msafara wake waliweza kushtuka baada ya vijana kuweza kuwaibia. Even the presidential escort waliibiwa, maduka yakavunjwa, magari yanasimamishwa kwa barabara na kuibiwa. President Ruto has been accusing the protest eti kwamba maandamano yanafanyika, wezi wanaingia kwenye manyumba, wanabomoa nyumba za watu, wanabomoa maduka, wanaiba bidhaa. Sasa yeye mwenye aliweza kuitisha ziara jijini Nairobi upande wa Ruaraka, Mathare, na wezi wakaweza kuingilia kati na kuwapora wananchi. According to the preliminaries from the ground, uchunguzi ambao umeweza kufanywa kutoka kwa ground, inasemekana kwamba vijana ambao walikuwa mobilized hawakuweza kupewa pesa. Na ikumbukwe kwamba hata siku ya Jumatatu kuna wale vijana ambao walikuwa mobilized kuweza kumkaribisha rais upande wa Eastleigh, na wao hawakulipwa pesa. So wakakasirika, wakaamua kupora pesa, wakaingia kwa maduka, magari ambayo yalikuwa yameandamana na rais upande wa Mathare, Ruaraka. Sasa kitu ambacho kiliweza kufanya Rais Ruto akaogopa kuelekea upande wa Roysambu. Unanielewa? Baada ya kuambiwa mbele siku nzuri, maduka yanavunjwa, watu wanaingia kwa barabara, wanasimamisha magari na kuiba. So rais akakatisha ziara yake akaelekea Nairobi. Hebu jaribu kuangalia situation jinsi ambavyo ilikuwa.
Wanaiba mpaka Said Mira. Wanaiba hadi Said Mira. Kwani ni wezi kama Ruto mwenyewe?
Nini inaendelea? Jana leo siku miaka 5 ndio wakashangilie Ruto ameibia watu na kwa
Ona. Kwani ni wezi kama Ruto mwenyewe?
Si ni wezi. Asubuhi wameibia watu wake ndio sasa wanaiba. Wanaibia watu wa magari.
Hebu ona. Waizi tu, unaona vile wanafanya watu. Woi, ona ule Benz.
Sasa ona effect ya Ruto. Ruto anakuja Mathare, Mathare kunafungwa kwote. Ona venye kuna tension. Ruto anakaa, Ruto anakaa. Sasa akikuja zinadhani anafaa analeta maendeleo. Ona. Ona venye kumefungwa, ona. Hizi ni maduka zote zimefungwa. Saa 6 lakini hakuna watu kwa barabara.
Zinaenda tao hakuna. Kwani president akikuja kuvisit kuna kuanga na economic crisis bwana? Ona. Ona, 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 hizi zote zimefungwa. Ona. Tension kila mahali.
Just imagine watu wanaibiwa mchana peupe. Dr. Ruto amekuwa akisema kwamba maandamano huwa yanaandaliwa, vijana wanaingia kwenye maduka wanaiba. I'm not advocating for this act. I'm condemning this act ya wizi, kwa sababu mtu ambaye anaibiwa ni mama ya mtu, ni baba ya mtu, ni mtoto wa mtu ambaye ameweza kufungua kakibiashara angalau kuweza kutafutia familia yake, lakini sasa anaambulia kupata hasara kwa sababu sasa rais alikuwa ameenda kupiga rally, alikuwa ameenda kupiga kampeni karibu na biashara zao. Yaani badala wananchi waweza kufurahia kwamba rais anakuja mahali, na unajua kipindi ambapo rais anaenda mahali hapo nyuma ilikuwa kwamba rais akikuja mahali kuna wale watu ambao watakuja kumsikiliza, maybe watahitaji maji, maybe wengine watanunua soda, maybe wengine watanunua donut ili kuendelea kukula. At least to promote the business activity. Imefika penye rais akienda mahali wananchi wanaogopa, kama ni biashara zao itabidi waweze kufunga kama wanaibiwa hiyo design. Hayo yote yameweza kuletwa na kampeni za mapema, na hizi kampeni watu wanadanganywa watalipwa, hawalipwi, wanakuwa mobilized, badala ya kupewa haki zao hawapewi. Kuna mwananchi ambaye alikuwa ground, aliweza kurekodi video yake. Ebu aweze kutueleza kidogo jinsi ambavyo hali ilikuwa, mbona hawa vijana waliweza kuamua kupora wafanyabiashara mali. Nasikia mpaka presidential escort waliweza kuibiwa. Hebu sikiliza.
By the way, leo tumeshinda pale Senti, tulikuwa tunangojea Ruto juu tulikuwa nasikia alikuwa anakuja kulaunch mradi ingine huko St. Teresa's Girls hapo Juja Road. So by the way, kabla Ruto afike hapo, mawaria wameronchiwa na vijana, wameronchiwa mpaka watu wanatolewa kwa madri, mnanyang'anywa kila kitu huh? Watu wa nduthi, ukipita hapo tu na waria anatolewa, anashururiwa kama nguo huh? Anapelekwa kila kitu. Nakwambia mayouth leo wamepona. Mayouth leo wamepona. Kabla Ruto aseme ni kufika kuronji, mayouth walikuwa wameronji miradi yao yote. Ruto akafika akaingia, lakini sasa sisi hatukukubalishwa tuingie huko St. Teresa's Girls. Yeye ndiye aliingia na wale aliingia nao kina governor. Sasa iko magari zingine ziliwachwa hapa nje za ma escort, zile zilikuwa zime escort Ruto. Mayouth walikuwa wameronchi mpaka escort wa Ruto. Alikuwa ameronchi mpaka simu, kila kitu, mpaka mifuko zinararuliwa. Na ni escort wa Ruto. Hata kidogo wale watu wamemsaidia, John Magava fulani hapo amemsaidia. Alikuwa ameronchiwa hata yeye. Ndio ujue ama mayouth walikuwa wamejam. Na ama mayouth walikuwa wamepewa punch. Na sasa hao wamepewa punch punch ndio wabaya zaidi. Ndio wamenyang'anya watu hii Juja Road. Watu wanatolewa kwa ma3. Lakini mawaria ndio wameona shida. Hao ndio wameronchiwa zaidi. Ruto sasa kutoka tena hapo Senti. Watu wakaanza kumpigia nduru. Waizi. Alafu sasa hao watu wote ni wale alibomorea huko chini. Ndio walikuwa wamejaa hapo. Wanamuita mwizi wa mashamba, mwizi nini nini nini. Akaenda baka nini? Akaenda baka Kosovo. Kosovo akilaunch miradi hapa, mayouth nao walikuwa huko Thika Road. Walikuwa wamefunga barabara. Watu wakaanza kuronchiwa. Magari zinangolewa mataa, zinangolewa side mirror. Watu wanaperembo kwa madhiri, watu wameronchiwa yao yote. Na ule mtu hata tulikuwa tunataka zaidi hapo, kwa hiyo nini? Ni Raila huyo. Juu Ruto akienda kila mahali anasifu Raila. Na huyo Raila ni traitor moja mbaya sana. Kwanza huyo ndiye alikuja kuharibia ma Jay-Z. Plan yao ile walikuwa nayo. Na wewe Raila nakuambia Tulikuwa tunakukojea kama kitu kingine. Eh? Juu wewe ndio ulikuja kutraitor hii serikali. Wewe ndio ulikuja kutuma hata majaizi wasipate freedom yao. Juu wewe ulikuja kuweka handshake na huko umeongea na hao vijana. Wewe Raila ndio umeharibu hii serikali kabisa. Na Ruto akienda kila mahali anakusifu. Raila tulisema tushikanishe Wakenya. Kweli Wakenya wamekosana? Nyinyi ndio mlikuwa mmekosana. Sio sisi. Ati mnashikanisha kabila. Makabila gani hizo mnashikanisha? Ni kabila gani na gani isikizani? Isipokuwa wale waizi wa mang'ombe. Eh? Na wewe Ruto unaenda kila mahali unasifu Raila. Na huyo Raila hayuko hapo. Na hata huyo Raila ndio tulikuwa tunagojea hapo. Juu ndio ule traitor mbaya sana katika hii serikali. Na yeye ndio tulikuwa tunagojea kwanza yeye zaidi. Juu Raila ndiye ameharibu hii gava kabisa na ndiye ataharibu kabisa. Unamsifu na hayuko hapo. Na ile mkutano mtakuwa mnaenda na mtakuwa mnapiga nduru kwanza mbaya sana. Huh? Sasa hao watu wenyewe hao walikuwa wamekungojea. Hao ni wale ulibomolea manyumba huko chini. Uwanyang'anye nyama kwa mdomo alafu tena ukuje uambe sijui una launch mambo ya nyumba. Ha? Tena sisi Mathare tumezoea room moja. Single room. Hatuendagi choice za nini? Si tunaendaga za kasuku. Tunakojolea kasuku tunamwaga. Sasa ukuje utuambie mambo ya 3 bedroom. That 3 bedroom tunakaa za nini? Ni watoto wangapi au tuko nao tukae nini? 3 bedroom tena hizo ni vitu ngapi tutanunua? Huh? Hebu acha muone vile huyo escort wa Ruto alikuwa analaunchiwa na mayouth.
Juzi ama jana siku ya Jumanne tuliweza kuangazia kikundi cha wanabodaboda ambao waliweza kuvamia State House wakitaka malipo yao. Malipo ya nini? Walikuwa wamekwisha kusanywa kikundi cha wanabodaboda zaidi ya 200, wakaambiwa penye Ruto atakuwa anaenda jijini Nairobi, mnamfuata, mnainua bendera ambayo imeweza kuchorwa Ruto, mnaimba Ruto peke yake. Lakini sasa makosa ambayo serikali ilifanya haikuwalipa wale vijana. Vijana wakakasirika, wakaelekea mpaka State House. Just imagine, hii ni State House. President Ruto msafara wake ndio huu. Umeingia ndani ya, yani vijana walitoka Nairobi wakaenda nje ya State House. Reke Squad wanawaangalia tu, wakawaambia sisi hatujakuja kubaya, tumekujia malipo yetu. Reke Squad wakawaacha. President venye anaingia hivi kuelekea State House, na hao vijana wakataka kusiniki kuelekea State House ndani, wakakamatwa. Ndio wale ambao mliweza kusikia eti kwamba vijana 12 wamekamatwa State House. That was a security breach. It has not even happened since Kenya got independence. Lakini sasa wanaenda wanakusanya vijana, hawawalipi, vijana wanaamua kuelekea State House. Wengine ndio hawa tunasikia kwamba walikuwa wamekusanywa wakapewa 500 500. 500 haikuwatosha waweze kurudi kwa nyumba, wakaamua kupora mali. I'm blaming this government kwa kuweza kuwaonga vijana pesa badala ya kuweza kuwapea kazi ambazo wanafanya, ambazo watakuwa wanafanya, ili mradi at the end of the month wanapata kitu chao kidogo. Hii leo mmewapea shilingi 500 warudi nazo kwa nyumba. Kesho watafanya nini? Si kesho wataenda kuiba? Alafu serikali inataka kusema kwamba serikali iko imara. Imara wapi? Why do you think President Ruto was forced to cut short his rally to Roysambu? Number one, hichi kikundi aliweza kukiogopa ambacho kimeanza kuibia mpaka presidential escort. Just imagine watu wanaibiwa peupe, gari inasimamishwa, unaambiwa weka simu, Weka pesa ambazo uko nazo. Ukiwaambia hauna, unatolewa nje, unatwangwa. So President Ruto aliogopa akienda mbele maybe maafa yatatokea. Kwa sababu gani? Wataenda kuibia presidential escort, presidential escort watatoa bunduki na waweze kuwapiga risasi. Number 2, sote tunakumbuka kwamba Roysambu jijini Nairobi siku ya Jumapili tarehe 9 ilikuwa ni maandamano. Maandamano ya nini? Wananchi walikuwa wanaandamana wakitaka kanisa la Jesus Winner liweze kurejesha shilingi milioni 20 ambazo Rais Ruto alikuwa amedonate upande ule. Wananchi waliandamana wakawasha barabarani mataa. Kipindi ambapo waliwasha, so President Ruto alihisi kwamba bado wananchi wa Roysambu hawajaweza kusahau kwamba aliweza kutoa 20 million upande wa Roysambu Jesus Winner. So akaogopa kwamba endapo ataenda mahala pale atapigiwa kelele, atakuwa heckled. Kwa hivyo basi akaamua kukatisha ziara yake. But I'm condemning this act. On the same note, nilalaumu serikali. Mbona iweze kuwapea vijana shilingi 200 500 badala ya kuweza kuwapea kazi ambayo watakuwa wanafanya permanently? They are the one who are promoting this act of robbery. See you in the next video. Asanteni sana.